18:23. 18:23. Tutasoma hiyo moja tu. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 28 hadi 31. Tutasoma kwa muda wake, lakini naomba hiyo Luka 18:23. Kama ishapaona anaposema kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Ni sehemu ya pili, ingawa watu wengi wameisemea pale kwenye huduma pale. Umeshapaona?
Naam.
Ni hali ya kutafuta uso wa Mungu na kuwajibika katika utumishi wa kujenga ufalme wa Mungu. Kumtafuta Mungu ni kutafuta uso wa Mungu ili kuhitaji toba ya kweli katika kuomba, katika kutafuta utukufu, kutafuta utakatifu wa Mungu. Unajitoa, unautoa mwili wako kuwa dhabihu, unakuwa na muda wa kuomba ili Mungu akusamehe makosa yako. Unatenga siku saa moja, masaa mawili, unafunga na kuomba, unashinda kanisani au nyumbani, unamlilia Mungu ili akusamehe, akuokoe. Unalilia watu wa Mungu ili waokolewe. Unaombea wenye dhambi, unaombea vijana waokoke, unaombea kina mama waokoke. Unamwambia Mungu, tumepungukiwa na utukufu wako. Kuna mahali tulikuwa tunaendelea vizuri, kanisa limekwama, limerudi nyuma. Kanisa lilikuwa linamtumikia, linamwomba Mungu vizuri, lakini limerudi nyuma. Makanisa, kuna mahali tulikuwa tunaishi maisha matakatifu, lakini tumerudi nyuma. Kina mama walikuwa ni watumishi wazuri waombelezaji, lakini sasa hivi hawaombi. Kina baba walikuwa ni watu ambao wanajitoa kipesa, lakini sasa hivi hawafanyi. Lakini zaka na vikumi kanisani vilitolewa. Kulikuwa na upendo, kulikuwa na umoja, kulikuwa na amani. Wakati wapo na mambo haya yameisha, kuna namna ambavyo mtu anajitoa mbele za Mungu, anamlilia Mungu. Kiwango hicho kinaitwa ni kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na achilia mbali kuomba, achilia mbali kufunga, achilia mbali hilo. Kuna namna ambavyo Mungu anamsaidia mtu, anatoa pesa alizonazo, anatoa kitu alichonacho, anatoa mali alionayo, na ni mradi watu waweze kuokoka, na mradi injili isonge mbele, na mradi Bwana ahubiriwe, na mradi Kristo ahubiriwe. Mtu wa namna hiyo anayejitoa kwa ajili ya Bwana, Biblia inamwita anamtafuta Mungu. Wangapi ninachokizungumza? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tatizo hili kwa watu wengi kanisani ni kubwa sana. Wapo watu wengi ambao wako humu, hawaibi, hawatukani, hawasemi uongo, kwa kweli ni mstaarabu, lakini kwenye eneo la kumtafuta Mungu anachemka. Mwaka unaisha hajaona muda wa kufanya maombi hata saa moja. Akiamka asubuhi mpaka jioni hana time huyo ya kutafuta uso wa Mungu kwa njia ya maombi. Na huibi, si kwamba una dhambi, no, si kwamba una dhambi, hapana. Biblia hapa sijaja kusema ni mtu mwenye dhambi, lakini mtu huyu ni mstaarabu kabisa na watu wanampenda na Mungu anampenda, lakini kwenye eneo la kumtafuta Mungu anakwama. Kwa sababu mtu ambaye namna hiyo anamtafuta Mungu, ndani yake lazima kuwa na kuzitafuta sheria za Bwana kupitia neno la Mungu. Anakuwa na muda kusoma Biblia, anakuwa na muda kuomba. Hasa asilimia kubwa ya washirika kanisani, tatizo hili limetuathiri mno. So usipotangaza maombi, hauwezi ukafunga mwenyewe binafsi. Hauwezi ukawa saa moja kwako binafsi ukawa unaomba nyumbani. Hauwezi ukaingia kwenye maombi ya mkesha hata kama kanisa limetangaza. Hauwezi kufanya chochote kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Wewe ni Jumapili hadi Jumapili. Umesikia neno Jumapili au kusikia, wiki hiyo imepita. Ulielewa ukuelewa, hiyo imetoka. Na Biblia inaposema heri wamtafutao Bwana, usifikiri kitu cha kawaida sana. Kuna watu ambao ni wagumu wa kujitoa hata kipesa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wakati wa harambee wanahepa. Sema hili halinihusu. Inawezekana muda wa harambee unajitoa na mambo mengine ya kazi ya Mungu unafanya. Lakini wajibu wa kuomba ni wajibu wa kila Mkristo yoyote yule. Kwa aliyeokoka na anayemtafuta Mungu, anayeishi katika maisha ya wokovu. Maeneo kama haya usifikiri umemaliza. Sikiza nikwambie kitu cha ajabu sana. Soma hicho kitabu. Ni mfano tu kwa ajili ya mambo mengine yote.
18 mstari wa 23, Biblia inasema, lakini aliposikia hayo alihuzunika sana.
Ndiyo. Yes. Hapo anzia kule juu, anzia kule juu. Kuna baba mmoja alikuwa tajiri mkubwa sana pale.
Nianzie juu.
Aliuliza swali moja, nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa Mungu?
Mstari wa 18.
Ni 18.
Yeah.
Wewe soma.
Tena Mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Yes. Ndiyo.
Yesu akamwambia, mbona waniita mwema?
Ehe.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ndiyo.
Wazijua amri?
Pozi hapo hapo. Kwa lugha nyingine anamwambia sheria ya Bwana umeishika. Tabia nzuri unayo. Unaenenda, upendo wa Kristo uko ndani yako kweli? Unaenenda katika sheria ya Bwana. Alimjibuje?
Usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Kabisa. Ndiyo. Kabisa
Waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Yote haya mimi nilikuwa nafanya, yani niliyashika mimi kuiba siibi. Wewe kusikia mimi natukanana. Kumsema mwenzangu eti anafananaje si kichwa kama nini? Yaani anamsema anamtukana. Si kichwa kimekakakana hivi. Si kila kanisa anakuwa anavaa kama dera fulani akitembea Afrika kama amesibadona vile. Ni mtu wa namna hii hana kusema mtu. Yaani kwa mtu akikaa kanisani angalia kichwa cha mtu kimekaaje, hivi amesukaje leo? Kabana nywele, kaseti nywele. Lakini ile mke wa fulani tunywele twake turefu afu keusi. Kavaa komba tena kavaa si dundumeleke vile. Kavaa puma, kavaa moka. Yaani unamdraft mtu na mchola. Na kitabu leo kitabu kimeshuka leo kala makande nini? Nikaa nilikuwa nakula supu hapa, maisha yamegoma mamba. Ndio maana hata kanisani hahudhurii ndugu yangu. Unafikiri mwenzangu anamnong'oneza na mnisaidie bibi yake yuko mwanamke ile akaya akabidi akaolewe kale kameshakuwa sugu kanisani. Yeye kale kadada kale kanajiona. Hivyo vitu yeye alikuwa hana. Alikuwa hana. Akikaa kwa Mungu amekaa kwa nani? Amekaa kwa Mungu. Na ana uhakika na akajidai kweli kweli akasema mimi ninja. Sasa Mungu nifanyaje niurithi ufalme? Yaani alikuwa anajua Mungu anampa tiki, maana amekaa kwa kutulia kweli kweli. Kuzini ndo usiseme, yaani anaona uzinzi kama uchafu. Yaani uongo ndo, yaani kama kuiba ndo usiseme kabisa. Kumheshimu baba mpaka anapiga na magoti ni mwanaume mzima, shikamoo baba, afu hata kama amekwisha kuwa mzee. Ah, kajiona ni bingwa. Aliona ametanda. Yaani ni yeye, mbingu ni yangu, nchi ni yangu. Akasema kwa kanabia swali, Mungu mwema, mwalimu mwema. Kwa hiyo kwani kama vile anamshuhudia na mimi kama wewe. Alimwambiaje?
Mstari wa 22.
Alimwambiaje? Tumalizie pale.
Yesu anasema, Yesu aliposikia hayo akamwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Neno lipi hilo?
Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawie maskini, nao utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Ouch. Hatima yake.
Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi.
Fikisha hapo. Mungu wetu asifiwe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine zoezi la kwenda mbinguni alifanya nini? Alikwama. Alifeli. Kwa sababu aligoma, Biblia haijasema kama anaenda kutoa. Biblia inasema aliondoka pale, Mungu wangu na utaji wangu nilionao kweli ni wape maskini. Hapo Mungu mbingu hii ya nani? Akahuzunika sana, hii ngoma hii kubwa pana hii. Hachomeki mtu hapa. Mungu wetu asifiwe. Mungu wangu, hebu namalizie hiyo Yohana 12:26. Mungu hapo nimalizie hapo, nimalizie na hapo hapo. Mwisho kabisa hapo Mungu anitie nguvu katika hiyo. Kuna andiko nalita, yaani anigusa gusa pale, malizia pale.
Yohana 12:26. Biblia inasema 12:26,
Hujapaona? Oh.
mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwapo.
Sikiliza, mahali Yesu yuko wapi sasa hivi?
Mbinguni, mbinguni, mbinguni.
Yesu yuko wapi? Yesu yuko wapi? Mbinguni, na yuko ndani yetu pia. Haleluya! Na mtu wa namna hiyo kibiblia ni mtu ambaye amewekewa heri ya kuishi ufalme wa Mungu wa milele. Uzima wapi? Sikia nikwambie, mahali alipo Yesu kama umeokoka na wewe utakaa huko uliko. Wangapi leo tukizungumza? Ngoja ni point. Aliyemtumikia, anasema anayenitumikia mimi akaacha vyote alivyonavyo kwa ajili yangu mimi, mahali nilipo na yeye Yesu. Wangapi ambao hatakufa? Nyosha mkono. Haleluya. Hakuna hata mmoja ambaye hapa ataishi milele. Ulizaliwa ni udongo, wewe ni vumbi, mimi ni vumbi. Leo hii naweza nikasema ni mzima, kesho nimekufa na ajali. Unaweza kusema mimi na hela, unaweza kusema mimi ni handsome, mimi ni beautiful, lakini siku moja unashangaa uzuri wa mtu umepotea. Uzuri wa mtu ni kitu gani? Hata kama una hela kiasi gani, sidhani kwa Tanzania kama alikuwa hakuna mtu muhimu, kama kuna mtu muhimu kama Magufuli. Hata mtoto mchanga shuleni, sisi watoto walikuwa wanalia kama watoto wadogo. Maana nikasema hivi Magufuli alisha kumuona watoto. Hii Magufuli amekufa Teacher Alex. Wakaniangalia pale rundo kama mvua. Teacher, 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 tudogo tu hapa Mungu amnaulia na Magufuli na haka. Kana mjua Magufuli kwani? Kama shika mgongoni teacher, Magufuli amekufa jamani, tunafanyaje? Na siku anaumwa tulimuombea. Tukasema teacher, tunataka Ijumaa tufunge Magufuli asife. Na wakafunga kweli. Nikatafuta na msosi pale. Mimi nasema Mungu hii tena na mimi nakuwa lazima nifunge hapa, nimekula sana lakini leo nikajidumbukiza mle ndani. Katafuta msosi mzuri pale akakandamiza. Watu tunaomba mponye Magufuli, mponye Magufuli, taarifa zilitoka tokaje watu wanajua watoto ni noma. Unaweza kufikiri kidogo kitu tunafuatilia mambo. Magufuli asife anauma kwa ajili ya sisi tumefunga afu siku ya siku tu amekufa. Tulilia. Dining pale nikakomesha nikaa kamziki kamoja siku nikilala. Ndio basi sema ni wale watesi nione kama naona machozi kama watu wazima. Mbona tulilia? Sasa ninachotaka kusema kwa lugha nyingine, yeyote ambaye anaishi atakufa. Swali linalokuja, ukifa unaketi na Baba au unaketi na Satani? Makao alipo Mungu unaenda au alipo yule mzungu wa dunia ndio unaenda? Ninja wa kizazi cha sasa dunia huyu alipo unaenda au unaenda kwa Baba? Mungu wetu atusaidie. Ni swali ambalo niliuliza na nasisitiza, anayelitumikia mimi hata kama ajapokufa, nilipo naye anaketi. Uzima wa milele, heri ya ajabu mno. Ukose vingine, si ukose mbingu. Fanya unavyofanya, uombe usiombe, uokoke usiokoke, lakini kama unakwepa kumtumikia Mungu ni mojawapo ya hasara. Hebu malizia, nifunge na Biblia. Malizia.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Ndiyo.
Mstari wa 27.
Hatufiki huko. Mungu akubariki. Baba atamheshimu. Kwa wengine atamtukuza, atamheshimisha, atamuinua juu, atambariki. Hiyo nimeshasema. Kwa heri inayokuwa nazungumza ya mwisho ni kuishi maisha ya wokovu ambayo hatima yake ni ufalme wa nani? Wa Mungu. Hiyo ndio jambo ambalo ndio heri ambazo nataka nikutie moyo. Ndiye niishi maisha matakatifu. Watu wengine wanapoishi katika njia isiyompendeza Mungu, unawaombea, unawasaidia katika maombi, unawatia moyo au unawavunja moyo. Hali ya kimaisha inapokuwa imekwama, unamwombea adui au unamtia moyo au unamvunja moyo. Jinsi gani ambavyo unasimamia nafasi yako? Heri yako ni ipi? Heri yako ni ipi? Ana heri mtu yule anayetembea katika sheria ya Bwana, ambaye upendo wa Kristo uko ndani yake.